Tulizungumza kwamba moja kwa moja tutakwenda kuzungumza na afisa habari wa mashindano makubwa kwelikweli ambayo kwa mara ya kwanza yanakwenda kufanyika ndani ya mkoa wa Morogoro, kule Tungi pamoja na Makunganya, kwenye viwanja vya TFS.
Ndio.
Kwa hiyo leo ndo jambo kubwa linakwenda kufanyika. Sasa mimi nisiwe mzungumzaji wa mengi, muda huu tuko tayari kwenye laini ya simu hapa na Michael Maluwe ambaye yeye anasimama kama afisa habari wa mashindano, bila shaka atakwenda kutujuza kwenye laini. Hello.
Halo, habari ya asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema kabisa. Moja kwa moja unasikika hapa kupitia Abood TV Plus na kwenye kipindi cha Pambazuko, na huu ni muda mzuri kweli kweli tumeungana na wewe kuweza kufahamu Mkwawa Rally of Tanzania ni nini ambacho kimekwenda kubebwa.
Nashukuru sana kujiunga na wadau na wananchi wa mkoa wa Morogoro asubuhi hii ya leo katika kuhabarisha kile ambacho tunakwenda kukizindua asubuhi hii ya leo. Kwa ratiba tu ya leo, saa 4 madereva watakuwa pale Tungi kwa ajili ya kutesti magari yao na kufanya setting katika stage ambayo itakwenda kuchezwa baadaye. Kwa watafanya kwa masaa 2, alafu watarudi hapo Mkwawa Serengeti kiwandani hapo kwa ajili ya ufunguzi rasmi, na pale tutakuwa na burudani kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 8 kama na dakika 40 hivi, ambapo tutakuwa na wasanii mbalimbali wakiongozwa na MARIOO, tutakuwa na JAIVAH, watakuwa na wasanii kwa mfupi watakuwa ni wengi, almost wasanii kama sita saba watakuwa wakitoa burudani hapo.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wa Morogoro wasogee hapo pamoja na kushuhudia magari, lakini pia watapata burudani. Lakini ikifika saa 9 kamili tutaanza sasa uzinduzi kwa maana ya ufunguzi rasmi, na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, mzee wetu Palamagamba Kabudi ndio atakayekuwa mgeni rasmi hapo. Ataongozana na viongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa DC wa Mvomero Tunategemea atakuwepo, DC wa hapa RPC, lakini wakurugenzi wa Mkwawa Group pamoja na TFS ambao ndio wadhamini wetu wakubwa, pia nao watashiriki pamoja na wadau wengine ambao wameweza kusupport. Kwa hiyo tutakuwa na ufunguzi rasmi hapo, lakini pia tutakuwa na show tunasema exhibition game. Unaona exhibition game kwamba madereva watapata nafasi ya kuonyesha japo kwa ufupi kwa wale ambao hawataweza kwenda kule Tungi baadaye. Kwa hiyo tutakuwa na exhibition action kidogo, alafu baada ya hapo tutaondoka kuelekea katika viwanja vya Tungi pale Nane Nane kwenye mashamba yale ya Mkonge kwa ajili ya kufanya qualifying stage. Qualifying stage ni mashindano ambayo yanampa nafasi dereva atakayecheza katika muda mzuri kuchagua nafasi gani angependa kuondoka kwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo yule atakayekuwa na time nzuri anachagua kati ya nafasi ya kwanza mpaka ya tano, nafasi gani labda angependa kuanza ili iweze kumpa yeye unafuu na kumuondoa katika ile pressure, kwa sababu kama unafahamu hii ARC tuna gari karibu 10 ambazo zina ushindani mkubwa, na lakini madereva wawili kati yao wana nafasi ya kuwa bingwa Afrika, dereva kutoka Uganda Yasin Nasser pamoja na dereva kutoka nchini Kenya Saman Vora.
Ndio.
So, wana ushindani mkubwa sana, na kila mmoja ukizungumza naye anakwambia tu kwamba yeye anakwenda kuenda kwenye pesi yake kutokana na anahofia kuto kufanya makosa yale ya kibinadamu. Na Jumamosi tutakuwa ni siku ndefu zaidi kwa maana tutakuwa na stage ya kilomita 19, stage ya kilomita 12, alafu tutakuwa na stage ya kilomita 30 ambayo hiyo ni ngumu, inachezwa mara mbili. Tutakuwa na loop tatu. Kwa hiyo ni siku ambayo itakuwa ndefu sana kwa madereva na wanahitaji concentration ya hali ya juu, Wanahitaji utulivu wa hali ya juu kwa sababu ya temperature. Inawezekana ya muda utakao kuwepo ya mchana, jua itakuwa kali na ile consistency yao inabidi iwe very energetic. Kwa hiyo siku ya Jumamosi itakuwa ni siku ndefu kwao, na siku ya Jumapili itakuwa ni siku fupi. Itakuwa ni siku fupi, tutakuwa na stage mbili tu, kwa maana itakuwa inarudia mara mbili. Alafu baada ya hapo tutarudi Mkwawa hapo katika kiwanda cha Serengeti kwa ajili ya kufanya ile closing ceremony. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana wakazi wa Morogoro waje leo kwa wingi, waje hapo Serengeti kiwandani hapo ambapo ndio Mkwawa Leaf ilipo, lakini baadaye tukutane pale Tungi kwa ajili ya kupata ile flavor ya vumbi jekundu jinsi linavyokuwa. Kwa hiyo natumaini ndugu yangu hapo na wewe utakuwa ni miongoni mwa wale watakaokuja kushiriki sio kupata burudani tu kutoka kwa MARIOO na wakina JAIVAH na wenzake.
Ndio. Ndio. Kina MOCCO Junior.
Basi yaani kutakuwa na shughuli nzito kwa siku ya leo kwa kweli.
Sawa, umezungumza kwa ukubwa kwelikweli namna ambavyo haya mashindano yatakwenda kufanyika, lakini natamani kufahamu sasa kwa nini safari hii imechaguliwa Morogoro na sio sehemu nyingine. Ukiondoa sawa, mdhamini mkuu anapatikana Morogoro, lakini sababu nyingine kubwa iliyopelekea kwa mbio hizi kuja kufanyika Morogoro ni nini?
Ikumbuke kwamba mashindano haya tumeshacheza sana katika mikoa mbalimbali.
Ndio.
Tumecheza sana katika mkoa wa Pwani, kwa maana maeneo yale ya Kisarawe kule Bagamoyo, mpaka pale Ubena tumecheza kwa miaka mingi sana, na miji hii inakuwa na biashara. Kwa mfano pale Ubena ilikuwa ni eneo la mtu binafsi, lakini sasa hivi matumizi yake pia yamebadilika katika lile eneo ambalo tunachezea. Tukaenda Arusha, tumecheza Arusha kule, lakini tukatoka Arusha tumecheza pia Iringa, ambapo vile vile kule kulikuwa kuna dau hata mdhamini mkuu sasa hivi Ahmed Well pia alikuwa ni sehemu ya udhamini kule Iringa. Kumbuka Ahmed Well anatokea Iringa, ni mzaliwa wa Iringa na nyumbani kwao ni Iringa, akishirikiana na wadau wengine. Safari hii yeye kama Mkwawa ambapo kiwanda kilipo, amesema anataka kuja kufanyia ambapo kiwanda kilipo, na Morogoro ni mji ambao una kila kitu, una ardhi kubwa sana, una maeneo makubwa sana. Kwa wenzetu wa TFS wakasema kwa kuwa sisi tumeanza na ni wadau wakubwa na tuna maeneo ambayo ni salama kwa mchezo, kwa maana ya kwamba ni private ama ni closed area, kwamba hakuna bodaboda inaweza ikaingia. Ni rahisi sana kucontrol hata wananchi wanaoingiza mifugo yao kwa ajili ya kulisha, ni rahisi kucontrol. Kwa hiyo na sisi pamoja na wadau wengine hasa AAT ambao ndio wasimamizi wa mashindano haya wakaridhia kwamba TFS ni sehemu sahihi kabisa, na kwa sababu tumecheza mwaka jana na tumecheza pia mwaka huu na tumejiridhisha kwamba ni eneo salama. Kwa hiyo ni wametoa ushirikiano mzuri, barabara zimekwenda kuchongwa katika mtindo ambao unafaa kuchezea rali. Kuna barabara nyingine zimebaki kama zilivyo, lakini kuna maeneo mengine yameboreshwa kuleta ile ladha na chachu ya mchezo wa mbio za magari. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika nchi hizi za Afrika, Tanzania ni moja ya nchi ambazo tuna maeneo ambayo yamehifadhiwa vizuri na tunajidai katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza rali ambayo itakuwa salama. Rai yetu tu ni kwamba wananchi watakaofika katika eneo hilo watakapokuwa wameingia ndani, basi wakae mahali ambapo wameelekezwa kukaa, at least wawe na mita kadhaa kulingana na marshals watakapokuwa wamewaeleza, ili kuto kusogelea karibu na njia za mashindano.
Ndio.
Haya ni magari ya mashindano yako very fast.
Ndio.
Chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Inaweza ikapata pancha ambayo labda ikakata tie rod end ama drive shaft ikambadilisha upande, ama amechukua kona, gari ikawa imemshinda ikaroll. Lakini ukiwa katika mita karibu 15 20, ni ngumu gari kukufikia huko. Hata kama ukiona inakuja, ni rahisi na wewe vile vile kujiokoa mwenyewe. Lakini pia kwa watu watakaokuwa wanatumia magari, watakapokuwa wameingia mapema, basi hawaruhusiwi kutoka mpaka hizo njia za mashindano ziwe zimefungwa na kutokuendelea na mashindano. Kwa hiyo rai yetu ni kuomba hivyo, lakini tunashukuru pia jeshi letu la polisi Litadeploy askari wengi katika kuhakikisha usalama wa raia, lakini pia kutakuwa na kuangalia pia usalama wa madereva ili waweze kushindana katika pesi wanaoitaka wao.
Ndio.
Hizi gari zinakwenda mpaka spidi 210, 160 katika barabara ya vumbi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ni kasi ya aina gani ambayo unaweza kuona, na ni magari ambayo ni ya kisasa kabisa. Kuna Skoda Fabia ambayo ni R5, kuna Ford Fiesta MK2, hiyo ni R5, kuna Toyota Yaris ambayo peke yake Afrika hii tunayo hapa Tanzania ambayo itaendeshwa na ndugu yetu Ahmed Wewe. Kwa wengi tujitokeze kumpa support kubwa, kitu alichokifanya kwa Watanzania lakini kwa watu wa Morogoro ni kikubwa sana. Tuna kila sababu ya kumsupport ndugu yetu wa Mkwawa kuhakikisha kwamba hii rali inafanikiwa na inakuwa moja ya rali nzuri kabisa ili kuweza kumpa moyo mwakani tena turudi tena hapa Morogoro.
Ndio. Sawa, tuzungumze sasa kwa ujumla mchezo wenyewe, hamasa kwa taifa la Tanzania na mikoa ambayo mmekuwa mnakwenda, kwa sababu tunaamini kwa nchi yetu kuna miongoni mwa michezo ambayo bado haijapewa nafasi, ingawa mbio za magari zimeendelea kushika kasi. Hamasa kwa taifa kwa ujumla wake, umekuwa ni mmoja ya watu ambao upo karibu sana kwenye huu mchezo, ikoje?
Hamasa ni kubwa, hamasa ni kubwa sana. Wadau motorsport na wadau wengi sana. Inategemea tu na nyakati. Inategemea na nyakati na wapi mashindano yanafanyika. Wapo watu wanafunga safari, wanatoroka makazini, lakini sio kwamba wanatoroka wafike kazini, hapana. Yaani anatoka kazini saa 11 anaanza safari ya kwenda katika mkoa unaofanyika mashindano. Inawezekana ikawa ni Iringa, inawezekana ikawa ni Arusha. Alafu mashindano yanapomalizika tu watu wanageuza usiku huo huo ili kuweza kuwahi makazini. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani watu ambavyo wanaopenda mchezo. Kwa hiyo hata hii mashindano haya leo yamepata mwamko mkubwa sana. Tunategemea kuwa na watu wengi sana, mashabiki wengi ambao wanakuja kutoka Uganda. Kwa Afrika, Uganda ndio nchi pekee yenye mashabiki wengi sana wa mbio za magari. Kwa hiyo hii nayo inatupa hamasa kwa sababu kutokana na wao kuja kwa wingi na Watanzania nao wanataka kuwepo kwa wingi. Kwa hiyo kuna timu mbalimbali za mchezo huu na kila mtu anakuja kusupport dereva wake. Kwa hiyo hata wewe natumaini kabisa mpaka dakika hii utakuwa umeshapata ni dereva gani unakwenda kumsupport na wadau wengine, kwa sababu madereva wazuri wapo akina Manvir Bildi ambaye anatoka Fuchs Rally Team, yuko Darampande anatoka Puma Rally Team. Wapo akina Charles Biko anatoka Morogoro hapa, yeye wana timu yao inaitwa Mapiano, wanaitwa wazee wa mafilimbi wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na mashabiki wengi. Mkwawa team ni moja kati ya base kubwa kabisa, kwa watakuwa na mashabiki wengi sana. Lakini kuna dereva naye yuko Mkwawa anaitwa Ahmed Vigwaza. Yeye ni dereva mpya, ndio hii rali yake ya pili, lakini anasema kwamba yeye kwanza anachotaka ni kukusanya mashabiki wake yeye. Kwa hiyo ndio anataka kutengeneza ile fan base. Lakini mbali na hapo kuna madereva anaitwa Karan Patel, bingwa mara mbili wa Afrika. Yeye peke yake tu, pamoja na kwamba Tanzania ni mgeni, lakini ana mashabiki wakubwa hapa Tanzania.
Ndio, ndio.
Kwa unaweza ukapata picha dereva kutoka Kenya lakini ana mashabiki wa Tanzania. Huyo Yasin Nasa ana watu karibu 150 wanakuja kutoka Uganda kumshangilia yeye. Lakini tu hapa Morogoro kila mmoja ana dereva wake ambaye anakuja kumpa support. Kwa timu ni kubwa na mashabiki mmoja mmoja, kila mmoja ana dereva wake anakuja kumsupport. Sasa inategemea unachezaje.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Samir Nahad Shanto pamoja na mdogo wake Walid Nahad, wote ni watu wa Morogoro, wana mashabiki wao. Shanto ni mmoja kati ya madereva legend kabisa ambao wamebaki wanacheza rali. Yaani katika wale madereva wote wanaocheza rali sasa hivi, mtu pekee alianza kwa muda mrefu na amebaki kwenye consistency nzuri anaitwa Samir Nahad Shanto. Ni kijana wa Morogoro, mzaliwa wa Morogoro hapa, nafikiri unakuwa unamfahamu. Kwa hiyo atakuwa na Ford Proto. Kwa ana mashabiki wake na anataka kuonyesha kwamba yeye ni legend na ana uwezo wa kufanya kikubwa zaidi, na mdogo wake yupo, yeye yuko ana timu ya Afro Oil. Kwa hiyo unaweza kuona ni ushindani wa aina gani ambao upo, lakini kila mmoja anataka kuweka rekodi yake, time yake. Hapa tuangalie nani mkubwa nani mdogo, kila mmoja anataka kutengeneza rekodi katika mashindano ya Afrika.
Sawa, kwa mtu sasa labda asiyefahamu, tumalize sasa, asiyefahamu anaposikia rally umpe tafsiri fupi ambayo aweze kujua nini ambacho tunakizungumza hapa.
Rally ni mbio za magari ambazo zinachezwa katika barabara, tunaweza kusema kwamba barabara za vumbi sehemu kubwa, japo kuna zile wanasema tarmac road, lakini kuna gravel road, kwa maana kuna nchi nyingine wanacheza rally lakini barabara zao ni za lami, kutokana na miundombinu ya kwao jinsi ilivyo. Lakini kwa nchi zetu hizi nyingine, so Afrika tu, hata huko Portuguese, sijui ukienda Italiano wapi, kuna vumbi pia alipo. Kwao ni short sprint ambazo zina utofauti kidogo na Formula 1, zina utofauti na ile wanaita rally cross. Kwa rally ni moja kati ya mchezo mzuri wa mbio za magari, lakini unasema kwamba ni short sprint kwa lugha nyingine.
Ndio.
Zamani rally ilikuwa ikichezwa kilomita nyingi sana, lakini kutokana na usalama wa mchezo na wameongeza vitu vingi sana katika sheria ya kuhakikisha dereva anakuwa salama, basi wameweka hizi distance ya stage moja labda inaweza kuwa na kilomita 30, imezidi sana labda 40, lakini nyingine zitakuwa unakuta kilomita 10, kilomita 15, na zinajirudia hizo hizo ili kuwafanya kwanza mashabiki pia wasimove kwenda sehemu moja na sehemu nyingine.
Ndio.
Wanatengenezewa mahali ambapo wanaweza wakakaa wakashuhudia bila kuhamahama kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ndio tunazungumza rally, ama mbio za magari. Inaweza ikawa ni gravel ama inaweza ikawa ni tarmac.
Ndio. Sawa, sisi tukushukuru sana kwa muda wako kuungana na sisi moja kwa moja kupitia Abood TV Plus kwenye Pambazuko. Asubuhi nzuri kweli kweli, na bila shaka tutakutana hapo Mkwawa kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa kile kitu kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika ndani ya mkoa wa Morogoro.
Nashukuru sana, karibuni sana mje kumshuhudia MARIOO ndani ya stage. Hili ni tamasha la watu wa Morogoro.
Sawa sawa.
Tunasema ni kama ni concert, basi hii ni concert yenyewe ya Morogoro. Burudani Morogoro nafikiri ni muda mrefu hawajapata, basi waje wamuone JAIVAH.
Sawa sawa.
Nafikiri mnamjua JAIVAH.
Kabisa kabisa kabisa. Shukrani sana Kapteni.